Kitabu cha Zaburi sura ya 133 na 134. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa katika kipindi chetu pendwa cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Karibuni sana wapendwa, unaweza ukafuatilia kipindi hiki pia kupitia mitandao ya kijamii kama vile YouTube na Facebook kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile. Kwa upande wa YouTube usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe, na kwa upande wa Facebook usisahau kufollow kama bado haujawahi kutufollow. Ukiwa Facebook au YouTube utavipata vitabu vyote katika ukurasa zetu kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kuendelea, na utakuwa unasoma Biblia muda wowote kwa neema ya Bwana. Wapendwa, neno la Mungu ni chakula. Hakikisha unatembelea kurasa zetu ili uendelee kupata neno la Mungu kama chakula. Tufungue kwa sala, tuanze rasmi siku ya leo. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambapo Baba unatupa nafasi ya kusoma neno lako. Tunaomba ee Bwana utusaidie lipate kutujenga na tupate kuelewa. Endelea kutuimarisha ee Bwana, endelea kutusaidia kusimama. Tutenge na kila roho za yule mwovu, tusaidie kuendelea kuinuliwa utukufu hadi utukufu katika unyenyekevu wote, ili sote tuendelee kuwa na nuru, maana neno lako ni nuru, na maisha yetu yaendelee kuwa na uzima, maana neno lako ni uzima. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Watu wa Bwana, karibuni tuendelee mbele katika Zaburi ya 133 na 134. Zaburi ya 133 tutaangalia juu ya maisha ya kidugu, na Zaburi ya 134 tutaangalia juu ya sikukuu usiku. Naam, na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 133. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikuamuru baraka, naam, uzima hata milele. Zaburi ya 134. Tazama, enyi watumishi wa Bwana, mhimidini Bwana nyote pia, ninyi mnaosimama usiku katika nyumba ya Bwana. Painulieni patakatifu mikono yenu na kumhimidi Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, aliyezifanya mbingu na nchi.